Nyie mnakumbuka mwezi wa 10 mwaka jana serikali yetu ilitia saini mkataba wa uboreshaji bandari ya Dar es Salaam. Kulikuwa na maneno mengi, lakini maneno hayo sisi tuliyachukulia ni ya kawaida, kwa sababu duniani hapa kila mtu ana kazi yake, na katika siasa tumepangana, tunajua kila chama na wajibu wake. Wajibu na dhamana ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo, na wale wenzetu wamebarikiwa, kazi yao ni kupinga. Kwa hiyo hamna shida mkishajuana. Walipinga Bwana Mwalimu Nyerere, sasa hivi tuna umeme wa kutosha. Ikitokea tatizo, sio kwa maana hamna umeme, aidha matengenezo au kuna jambo, lakini walikuwa wanafurahi na kupinga. Nataka niwahakikishie Watanzania, tumeenda bandarini kuona maendeleo ya mkataba kati ya bandari na DP World yanayofanyika pale. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. DP World wameanza kazi tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu, lakini kwa haraka haraka mwekezaji yule ametoa bilioni 214 kununua vifaa vya kisasa katika bandari ya Dar es Salaam. Zamani kulikuwa mnaona foleni ya meli, ukisimama Kawe unaona. Sasa hivi hakuna foleni ya meli baada ya uwekezaji huo. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushushaji wa makontena, meli zilikuwa zinasubiri kati ya siku 20. Sasa hivi hakuna, zaidi siku 7. Kaweka mifumo mizuri ya ulipaji, ukwepaji kodi haupo, lakini mapato yameongezeka, na kwa maana hiyo serikali itapata nguvu ya kuwahudumia wananchi, kuwaletea madawa, maji, vituo vya afya, kujenga shule. Kwa hiyo hili limefanyika vizuri sana, na wale waliokuwa wanapinga nafikiri sasa wataelewa wajibu wao waliutimiza, lakini dhamana na wajibu wa Chama cha Mapinduzi ni yale ya kuwaletea wananchi maendeleo. Waliwahi kupiga kelele, ajira za Watanzania zitapotea. Hakuna hata Mtanzania mmoja aliyepoteza ajira. Wafanyakazi 350 tayari wako DP World wanafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.